Naam, mtazamaji wa Habari Maalum Television, karibu sana katika wakati huu mwingine wa saa wa mahojiano maalum. Kama unavyojua, televisheni yako hii tunakutanisha na watumishi ambao ni waimbaji kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania, na sisi hapa tunakusogezea wale waimbaji ambao wengine unawafahamu, wengine hawafahamu na wengine ambao sisi tunadhani unapaswa kuwafahamu. Na leo bwana, nikwambie tu niko na interview kabambe kutokea hapa jijini Dodoma. Na nikwambie tu kitu kimoja, ukija hapa Dodoma, moja kati ya waimbaji ambao ukienda kila kona utakutana nao, iwe makanisani, iwe katika mikutano ya Injili na sehemu mbalimbali ambapo jina la Yesu linatajwa, si mwingine ni Magreth Massawe. Na mimi nikasema sio vibaya nikakusogezea hapa ili upate kumfahamu zaidi kwa undani. Pengine umekutana na kazi zake huko na huko mitandaoni, au umemwona akihudumu, lakini hujaweza kumjua kwa undani zaidi. Mimi nikasema mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimewashuhudia wakiwa wanahudumu katika makanisa na mikutano ya nyimbo za Injili, mikutano ya Injili sehemu mbalimbali. Yeye ni mshirika wa kanisa la FPCT Nkungu, lakini amekuwa akitumika ndani pamoja na nje ya kanisa hilo. Na leo nikasema nimtembelee mpaka nyumbani kwake nipate kumjua zaidi Magreth Massawe. Yeye amekuwa ukienda hapa Dodoma sehemu yote ukimtaja watu wanamfahamu, na takribani miaka 17 amekuwa akihudumu akimtumikia Mungu katika tasnia hii ya uimbaji. Leo niko naye ana kwa ana, nataka kujua mambo mengi kuhusiana na yeye, na mimi niko hapa ili wewe uweze kumjua kwa ukaribu zaidi, tofauti na kuona tu nyimbo zake huko. Habari yako?
Salama ndugu mtangazaji.
Na mimi nimefurahi kukuonana na wewe siku ya leo, especially katika kutembelea hapa nyumbani kwako. Hongera sana kwa huduma.
Mimi asante sana ndugu mtangazaji, karibu sana.
Asante. Nakupa hongera kwa sababu moja, mimi ni binafsi nimekuona ukihudumu. Ni mtu ambaye unahudumu kwa moyo, na leo ningependa kupata historia yako zaidi. Mtu anaposema Magreth Massawe, apate picha gani? Magreth Massawe ni nani hasa?
Asante ndugu mtangazaji, mimi ndiyo na kwa majina naitwa Magreth Massawe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Dodoma na maeneo mengi Tanzania. Nimeanza huduma hii ni miaka 17 sasa tangu nimeanza utumishi.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa sawa. Mimi ningependa kujua. Of course ni miaka 17, manake huu ni mwaka 2024.
Ndiyo,
Manake miaka 17 nyuma hapo tunazungumzia kwenye miaka kama 2003 hivi.
ndiyo.
Okay. Nataka kujua ilikuwaje mpaka ukasema sasa mimi nataka kuanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa sababu ungeweza kuwa mhubiri, ungeweza kuwa vyovyote, lakini ukaamua kuchagua kuimba.
Mm-hmm. Mimi naona ni neema ya Mungu, maana ukiingia ndani ya Yesu, kila mmoja Mungu huwa anampa kazi ya kufanya, vipawa mbalimbali ambavyo Mungu mwenyewe ameamua kunigawia pamoja na mimi, kwamba akaona ni vema mimi nimtumikie kwa njia hii ya uimbaji.
Okay.
Ndio maana hata sasa naendelea kumtumikia Mungu kwa namna hii ya uimbaji.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay, miaka 17 sasa. Ningependa kujua umeweza kufanikiwa nini katika huduma yako? Idadi ya nyimbo, kama una album na vitu kama hivyo.
Ni kweli mimi nina albamu 4 mpaka sasa, na albamu yangu ya kwanza kabisa inaitwa Wazee 24, na ya pili inaitwa Jina la Mungu Linatenda Maajabu, lakini albamu ya tatu inaitwa Nani Kama Mungu, ina kiulizo hapo, na albamu hii hapa ya 4 ambayo inaitwa Yesu ni Rafiki.
Okay. Okay. Yesu ni rafiki.
Ndiyo, nimefanikiwa kumtumikia Mungu kwa namna hii na nimemuona Mungu sana. Kwa maeneo mbalimbali ninayoenda watu wanatoa ushuhuda kwamba ninapofanya huduma hizi kupitia uimbaji, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, watu wanaokoka kupitia uimbaji.
Nikupongeze, albamu 4 sio kitu kidogo, na baadaye tutazungumzia kuhusiana na albamu yako 4 ambayo pia imenisukuma mimi kuja hapa ili niweze kujua napo. Nataka niongezee hizi album tatu za mwanzo.
Mm.
Unajua mtu anatoa albamu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ni mchakato mzito, pengine kuna mambo mengi mtu anakutana nayo, lakini wewe umeendelea kufanya kuanzia albamu ya kwanza mpaka albamu ya nne.
Mm. Mm.
Kitu gani hasa kinakusukuma Mama Magreth Massawe? Maana miaka 17 manake inawezekana ulikuwa binti binti huko, lakini mpaka sasa hivi bila shaka utakuwa na wajukuu, lakini bado umeendelea kufanya kwa moyo ule ule.
Kabisa.
Kitu gani ambacho hasa kiko ndani yako ambacho kinakusukuma Magreth Massawe uendelee kufanya mziki bila kuacha, kumtumikia Mungu, albamu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne?
Mm. Asante ndugu mtangazaji, mimi nina historia kubwa sana ambayo sijui kwa sasa naweza nikaizungumzia kwa ufupi.
Mm. Sawa sawa.
Wakati bado sijamjua Yesu, ilipitia changamoto moja ambayo niliumwa homa ile ambayo hata madaktari wenyewe hawakujua ni nini.
Mm.
Nilipimwa vipimo vyote, sikuonekana kuwa naumwa kitu. Kwa hiyo tu maji nikawa napungukiwa maji, napungukiwa damu. Nikienda naongezewa tu, naishi kwa hayo maji, yakiisha narudi tena kwenye hali ya udhaifu huo wa kuumwa. Lakini baadaye ipo siku nikawa nimelala ndani, wakawa watumishi wa Mungu wanahubiri mtaa kwa mtaa, na wakati huo walikuwa mtaani kwetu wakifanya uinjilisti wa kuhubiri Injili.
Mm.
Ndipo niliposikia hata kama una udhaifu kiasi gani, mhubiri yule alikuwa anasisitiza kwamba Yesu anaweza akakuponya bure.
Mm.
Hilo neno likanigusa, nikasema inawezekana katika shida hii ambayo hata madaktari wenyewe hawajajua ni nini, huyu ambaye anaweza kuponya bure, hebu acha nijaribu kutoka hapa nilipo niende pale. Na nilipoenda pale, mtumishi wa Mungu, ndugu mtangazaji, yule mtumishi akaniuliza na shida gani, nikamueleza.
Mm.
Akaniambia piga magoti nikuongoze sala ya toba, lakini pia nikuombee shida uliokuwa nayo. Hakika jinsi nilivyoombewa kutoka siku ile ile, nikafunguliwa nikawa mzima.
Mm.
Na yule mtumishi aliniombea hivi, alisema nimekuombea tangu sasa utamtumikia Mungu.
Mhm.
Hasa kwa wakati huo mimi sikujua nitamtumikia kwa namna gani. Kweli nikaendelea kuimarika kufundishwa kiroho, matokeo yake nikaanza kusikia wito wa kumtumikia Mungu kwa namna ya kuimba. Basi nikaanzia hapo kufanya huduma ya uimbaji.
Mm. Yeah.
Na katika huduma ya uimbaji, kama nilivyokuambia kwamba jinsi ninavyoona watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, basi huwa inanitia nguvu na ujasiri mimi kuendelea kumtumikia Mungu pamoja na umri huu wa uzee sasa na wajukuu, kwamba nikaapa moyoni mwangu kwamba sitaacha kumtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji mpaka Mungu atakapo nichukua hapa duniani.
Mm. Kabisa. Mm. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo, kinachonitia moyo ndicho hicho ambacho nimeelezea hapa.
Sawa kabisa. Sawa. Magreth, bila shaka una ushuhuda mkubwa sana na nadhani kwa namna hiyo sidhani kama unaweza ukaacha kumtumikia Mungu.
Kabisa siwezi kuacha kabisa.
Sawa. Lakini pia najua katika kumtumikia Mungu katika miaka yote pengine utakutana na changamoto, umekutana na changamoto nyingi sana. Ningependa utujuze. Unajua wewe umekuwa mwimbaji mkubwa tayari, watu wanakufahamu na wengine kuna waimbaji wachanga pengine wanaweza kuwa wanakutupia jicho, lakini wangependa kujua mama yetu alikuwa anapitia changamoto gani na hizo changamoto katika huduma alikuwa anazikabili vipi. Unaweza ukashare na sisi pengine.
Changamoto kama kawaida huwa haziwezi kukosekana katika kila kitu chochote unachoweza kukifanya, changamoto lazima ziwepo.
Mm. Mm.
Hata kama ungekuwa mkulima, ungekuwa mfanyabiashara, lazima utapitia kwenye changamoto mbalimbali. Lakini katika huduma hii nimepitia changamoto mbalimbali, japo sio kubwa kihivo.
Mm.
Labda wakati tu nimeanza, nilikuwa naanza kwa ugumu, wakati mwingine vile vyombo vya kuweza kuniwezesha mimi kufanya kazi hii.
Mm.
Lakini pia wakati mwingine, wakati huo ndo ninaanza hata usafiri wa kunitoa sehemu kwenda sehemu moja hadi nyingine kumtumikia Mungu.
Yeah. Yeah.
Nayo hiyo ilikuwa ni changamoto.
Yeah.
Lakini sasa hivi naona kwamba kwa Kwa mtazamo fulani hivi Mungu ameniinua kwa vitu vingine ambavyo nilikuwa sina, sasa nimeweza kuwa navyo, Mungu amenijalia.
Mm. Mm.
Lakini pia niweze tu kumshukuru mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Mimi kama mimi nisingeweza peke yangu, lakini yupo mtu nyuma yangu ambaye ananiwezesha kwa kiasi kikubwa sana kunifanya mimi nisonge mbele zaidi.
Mhm. Yeah.
Yupo mume wangu ambaye anaitwa Joseph Massawe.
Kabisa kabisa. Okay.
Yeye ananiwezesha sana kwa kweli katika huduma hii.
Okay.
Ana mchango mkubwa sana katika huduma hii ambayo huwa ananitia moyo sana kiasi kwamba siwezi kukata tamaa, na ananitia moyo, usikate tamaa, songa mbele. Basi ndivyo ilivyo.
Yeah. Sawa.
Ndiyo.
Umeongea vizuri. Mtazamaji, kama unavyoona, Mama Magreth hapa anasema hayuko peke yake, kuna mtu nyuma yake. Nataka tuka utambulishe wimbo mmoja katika albamu yake ya 4, alafu tukirudi tutakuwa na huyu mtu special ambaye Mama Magreth hapa amemtaja. Sawa, Magreth, kabla hatujamuita baba hapa kuongea naye, ningependa tumesema sasa hivi tuna albamu mpya,
Amina.
albamu mpya ya 4 ya video.
Ndiyo.
Tungependa kujua albamu inaitwaje, ina nyimbo ngapi, alafu pia tutautambulisha wimbo ambao unabeba album.
Yenyewe ina nyimbo 8, inaitwa Yesu ni Rafiki.
Naam. Yesu ni Rafiki.
Ndiyo. Kwa hiyo hapa zitakuwepo, ukifungua kwenye mtandao YouTube Magreth Massawe, ukiandika utanipata, japokuwa katika hii albamu ya 4 sijaziachilia zote kwenye mtandao.
Okay.
Nimeachia tu nyimbo kadhaa, ikiwepo mojawapo hiyo ambayo imebeba albamu ambayo inaitwa Yesu ni Rafiki.
Sawa. Mtazamaji, kama ulivyosikia, Mama Magreth hapa na albamu yake nyimbo 8 inaitwa Yesu ni Rafiki. Nataka tuka utazame huu wimbo ambao umebeba jina la album Yesu ni Rafiki. Na tukirudi hapa tutakuwa na yule mtu special ambaye Magreth anasema Mungu alimpatia kwa ajili yake yeye, lakini kwa ajili ya kusapoti huduma yake pia.
Amina.
Baba, nilikuwa naongea na mama hapa na yeye akasema changamoto mbalimbali ambazo alikuwa anapitia kwenye huduma, lakini akasema Mungu amemwezesha kwa sababu amekuleta wewe, pengine unamwezesha kwa sehemu kubwa. Ningependa kujua sasa kwa mtazamo wako wewe kama mwezeshaji mkubwa, lakini kama partner wa huduma ya Mama Magreth hapa, ni changamoto gani kwa ujumla ambayo wewe unaiona kwenye tasnia ipo au unaiona mnapitia nyinyi kama wahudumu ambao mnamtumikia Mungu kupitia tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Ya, ni kweli changamoto haziwezi kukosekana kwa kazi yoyote utakayoifanya, hata kama ni kazi ya biashara, lakini kwa kuwa kazi ni ya Mungu, tunajua kazi hii Mungu ndiye anayetuwezesha.
Naam.
Na changamoto zipo, lakini tunadumu kwenye maombi, kumuomba Mungu anatuwezesha, tunavuka kwenye changamoto ambazo tunakutana nazo.
Naam.
Yes.
Sawa. Hili swali pengine utajibu namna ambavyo unaona ni sahihi. Kumekuwa na changamoto nyingi sana. Wewe uko na mama hapa namna miaka 17 mko pamoja, lakini kuna watu huko uvumi umekuwa mwingi, unasema bwana, waimbaji wa nyimbo za Injili ni watu ambao wana changamoto sana kwenye ndoa, ni watu ambao hawadumu, hawafanyi hivi. Labda wewe kuna lolote ambao unaweza ukawaambia kutokana na usemi huu? Nyie mmekuwa ushuhuda, mko pamoja toka albamu ya kwanza mpaka hii albamu ya 4, na sasa mnaelekea kuwa na wajukuu. Pengine ni lipi ambalo unaweza ukawahasa wale ambao wako na mtazamo huo kuhusiana na waimbaji wa nyimbo za Injili kwenye ndoa?
Ya, kwenye ndoa ni kweli ukiangalia waimbaji wengi wamekutana na changamoto za kwenye ndoa.
Naam.
Na sababu kubwa mara nyingi pia tunachokiamini kwamba hii huduma ya uimbaji imetoka mbinguni.
Naam.
Na baada ya uasi wa mbinguni, yule Lucifer wa sifa alishushwa duniani. Kwa hiyo mara nyingi shetani huwa anaiandama sana hii huduma ya uimbaji.
Naam.
Kwa hiyo ninataka niseme tu kwamba wengi ni shetani tu anawaingia na kuwaangusha. Lakini namshukuru Mungu, mimi kwenye huduma ya hii sijakutana na changamoto ya namna hiyo, kwa sababu sisi tunadumu kwenye maombi. Na nawaasa waimbaji wengi wadumu kwenye maombi.
Sawa.
Huwezi kufanya kazi ya Mungu bila kufunga na kuomba. Umuombe Mungu ili Mungu aweze kunyoosha mapito yako. Ni utende kazi ya Mungu kwa uaminifu zaidi.
Okay, sawa. Umejibu vyema. Lakini pia ningetaka kujua hii sasa mnaenda kuachia albamu ya 4. Nini kinafuata baada ya hapo? Mna lengo gani? Mna kitu gani ambacho kinafuata baada ya kuachia albamu hii? Kwa sababu lengo tu sio kuachia albamu iwe hewani, lakini nadhani kuna hatua nyingine inabidi ifuate. Tungependa kujua ni kitu gani hasa ambacho kinafuata na watu watarajie nini kupokea kupitia hii albamu ya 4 ya Mama Massawe.
Ya, nashukuru sana mtangazaji. Mara nyingi pia tunapotoa albamu mpya tunafanya maandalizi ya kuizindua na kuiweka sokoni. Na kwa soko la sasa hivi sisi tunaiweka sokoni kwa maana watu wasikilize Injili, wafunguliwe, waokolewe kupitia njia ya uimbaji. Tutaizindua nafikiri ni mwezi wa 11 mwishoni, na itaambatana na jubilee ya miaka 17 ya huduma yake.
Sawa sawa.
Na ni lazima tumshukuru Mungu kwa sababu ni wengi wameanza lakini wakaishia tu hewani.
Sawa sawa.
Lakini sisi tumeweza kuifanya hiyo, bila Mungu tusingeweza. Kwa hiyo itabidi tutoe ya sadaka ya shukrani na tufanye jubilee ya miaka 17 ya huduma.
Okay.
Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Sawa sawa, hongereni sana.
Asante.
Asante.
Tumeongea mambo mengi, lakini pengine ninyi binafsi kuna watu ambao mngependa kuwashukuru ambao wamekuwa pamoja nanyi katika kipindi chote hiki cha huduma, na nadhani isingekuwa vyema kama tutamaliza mahojiano haya bila ninyi kuweza kuwashukuru. Labda tungeanza na mama kisha tutafuata baba pia. Kuna watu wote ambao mngependa kuwashukuru?
Kiukweli ndani ya nafsi yangu ninapenda kumshukuru sana mzazi wangu wa kiroho. Yeye huyo ambaye sikumtaja hapo mwanzo, wakati huo hakuwa mchungaji pale kwenye kanisa lile lile ninaloabudu mpaka sasa, FPCT Mkuhungu. Alikuwa ni mwinjilisti wa kanisa anaitwa Joabu Ngambi. Wakati huo akiwa mwinjilisti anahubiri mtaa kwa mtaa, akanitoa mahali nilipokuwa mpaka sasa kupitia maombi yake, lakini pia Kupitia hata mchango wake, mafundisho ambayo amenifundisha mimi mpaka kuwa na msimamo mpaka hapa nilipo ni yeye.
Okay.
Kwa hiyo napenda kumshukuru sana mchungaji wangu. Kwa sasa ni mchungaji, anaitwa Mchungaji Yepi Ngambie, yuko mahali pale FPCT Mkuhungu, lakini yupo pia ambaye ni mzee Johnson Mpili, pia tupo naye pale mahali pale FPCT Mkuhungu. Yeye pia naye amekuwa mshauri na ni mtu wa kutuombea sana katika huduma hii. Ndio maana tumedumu, hatujakutana na mapito ya kama ulivyomuuliza baba hapa, machangamoto haya ya waimbaji wengine ni kwa mafundisho. Yaani kila wakati, kila saa, hata ninaposafiri mimi nimejijengea tabia ya kwenda ofisini ama nyumbani. Jamani, nimepata mwaliko wa kwenda sehemu fulani, basi ninashauriwa, ninaombewa, mwanangu, uwe mwangalifu huko unakoenda, 1, 2, 3, kama unavyosikia kwa wenzako hivi na hivi. Kwa hiyo naenda, hayo maneno yanaendelea kutembea ndani ya nafsi yangu, ninaendelea kusimama, nimeendelea kusimama ni kwa sababu ya hao watu ambao nimewataja hapa, watumishi wa Mungu hao.
Naam.
Amina.
Mzee, pia karibu na wewe, tungepata kusikia kutoka kwako.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiukweli kama mama alivyosema, tunao watumishi wazuri. Mara nyingi nimejifunza kuna wachungaji wengine wanashindwa kulea huduma ambazo zilizopo kanisani. Wakati mwingine wenyewe wanahusika pia kupiga vita huduma zinazoinuka kanisani.
Naam.
Lakini hawa watumishi ambao tuko nao sasa, Bishop wetu, makamu askofu wa jimbo la Dodoma, Bishop Mpili, ni baba mzuri, ni baba ambaye ametulea vizuri. Lakini pia na mchungaji wetu, Mchungaji Ngambie, Yoabu Ngambie, yeye pia ni mchungaji mzuri, kwa sababu wakati mwingine tulipokuwa tunaalikwa mahali, hata kama hatuna fedha, halitusapoti. Lakini wapo wazee wa kanisa wengine na watumishi wengine ambao mara nyingi tunapoaga wao wanatusapoti. Kwa hiyo ninapenda kuwashukuru sana kwa kazi hii ambayo Bwana ametupa, wametusaidia na wametuwezesha, tumeweza kusonga mbele hata sasa. Nataka tu niseme tu kwamba kwa kazi hii ambayo tunaendelea kuifanya, niseme tu kwamba hatutaweza kuiacha, mtangazaji, ili mpaka siku utakapotwaliwa kwenda mbinguni.
Naam. Amen, amen. Amen. Sawa. Na pengine nimesikia kwamba hamko peke yenu, mna vijana ambao mnafanya nao kazi, lakini pia kuna meneja. Nadhani kabla hatujaongea na meneja, baba, ningependa kujua wewe kutoka kwako, hii ni albamu mpya imeachiwa, wimbo gani ambao unaupenda zaidi na sisi tutaupiga hapa kupitia?
Kuna wimbo mmoja nimeupenda. Wimbo unasema ni kitu gani kitakachokutenga na upendo wa Mungu.
Yeah.
Ule wimbo nilikuwa na utafakari sana. Kuna watu wengi wakipata fedha huwa wanamwacha Mungu. Lakini namshukuru Mungu, Mungu amenibariki. Lakini nampenda Mungu kuliko maelezo.
Sawa, mtazamaji, tunaenda kuangalia wimbo huo wa kitu gani ambao mzee wetu hapa Mzee Massawe ameweza kuchagua kutoka katika albamu ya Yesu ni Rafiki ya kwake mama yetu mpendwa hapa Magreth Massawe. Tukirudi tutaweza kuongea na meneja wake atueleze vitu vichache.
Naam, mtazamaji, umetoka kusikiliza wimbo wa Kitu Gani kutoka kwake Magreth Massawe, na umeweza kuchaguliwa na mzee Massawe mwenyewe ambaye ni mume wake na Magreth. Bila shaka umeweza kumsikia, lakini pia kama unavyojua Magreth hayuko peke yake, yuko yeye na mzee Massawe, lakini yuko na timu kubwa nyuma yake. Ana vijana ambao huwaga anatembea nao ambao wanamsaidia kuhudumu kwa njia ya kucheza, lakini pia nimeelezwa yuko meneja wake hapa, meneja wa Magreth Massawe. Ajitambulishe kidogo ili tukufahamu.
Asante, asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina langu naitwa Hilton Charles Steven.
Sawa sawa.
Ya, ndio meneja wa kundi hili.
Magreth Massawe na kundi lake pamoja.
Ndio. Ya.
Na ningependa kujua kama meneja, ni shughuli zipi ambazo zinakuhusu hasa?
Mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba ni kusimamia kabisa kwamba mama kama amealikwa amepata huduma sehemu, anaendaje, atarudije. Lakini pia tunao vijana kama walivyotangulia kusema kwamba vijana watakao wavaaje, wakiwa kule waonekanaje. Hiyo ndo kazi yangu kubwa.
Tungependa kujua sasa, je, kwa yoyote mtazamaji ambaye anataka kumwalika mwimbaji Magreth Massawe, utaratibu ni upi pengine?
Zipo namba za simu ambazo zinapatikana na tazitaja hapa sasa hivi.
Yeah.
Kwa mama anapatikana kwa namba hizo.
Okay.
Na namba moja hapo anapopatikana ni namba 0754 37 28 40.
Tuambie pale wa
Hiyo namba inapatikana masaa 24.
Unaweza kurudia tena kwa mtu ambaye hajasikia?
Ndio, 0754 37 28 40. Ndio.
Na shughuli zipi hasa ambazo ni kipaumbele kwenu ambazo mnapenda kuhudumu zaidi?
Ya, kama alivyosema mama, hii ni huduma, sisi tunafanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu sisi tunafanya huduma. Kwa hiyo tuna huduma ya Mungu kama unavyojua, tunafanya kwenye ibada, kanisa tofauti tofauti na kwenye mikutano ya Injili.
Okay.
Yeah.
Sawa, hamna shida. Basi tunaelekea mwishoni. Labda pengine mna lolote ambalo mngependa kuliongea kama meneja na mama pengine?
Tunalotaka kuliongelea tu kwamba sisi tupo hapa kwa kumtumikia Mungu kwa maeneo mbalimbali. Tunahudumu kwenye semina za ndani kama alivyosema meneja hapa, mikutano ya nje, ndani ya Dodoma na nje ya Dodoma. Kwa hiyo tunawakaribisha mpate kutualika kwa namba hizo. Mungu awabariki.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka kwa Magreth Massawe, kwa meneja wake, lakini pia tulikuwepo na mzee Massawe kabla ya hapo, lakini mpaka kufika hapa tumefika mwisho wa kipindi hiki na hatuna ziada kukuletea kipindi hiki. Mimi naitwa Alois Mbezi, tukutane wakati mwingine zaidi.